Mambo vipi mdau wa soka? Hebana, asante kama tayari umeshafanya kubonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu akemkem pindi ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli hii ya Winner Media, basi jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kushika simu yako kama hivyo kawaida, alafu unabonyeza hapo neno jekundu ambalo hilo unaliona ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu kemkem murua kabisa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umeweza kufanya hivyo. Kama tayari umeshafanya hivyo, tunasema asante na endelea kukaa na sisi kama Winner Media ili kuendelea kukupatia taarifa zote kemkem zinapoweza kujiri, zinakuwa zinakufikia pindi tu ambapo unakuwa umeweza kufanya hivyo kwa kusubscribe. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nitapitia maoni yako. Ibana, unafahamu kuhusiana na taarifa mpya ambayo inaendelea sasa hivi kuweza kulitikisa anga la soka la Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa klabu ya Dar Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba amekuwa na msimu mzuri kweli kweli, msimu huu akiwa anaongoza kwa alama 8. Msimu uliopita waliweza kuchukua wakiwa unbeaten, na msimu huu wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kutetea makombe yao yote matatu ambao waliweza kuyachukua panapo msimu ulipoweza kumalizika msimu uliopita. Sasa leo hii mapema kabisa kuna taarifa ambayo nimeweza kukuwekea hapo kupitia moja kati ya vyanzo vya habari kutoka kule South Africa viliweza kuripoti kwamba klabu ya Dar Young African huenda wakafungiwa miaka mitatu kuweza kusajili. Hapa nazungumzia kufungiwa usajili, kusajili wachezaji kwa misimu mitatu. Yaani nikizungumzia misimu mitatu ni kama kusema ni miaka mitatu tu, kwa sababu kila msimu huwa una mwaka mmoja hivi, unaona bana. Sasa Yanga wanadaiwa kwamba sababu kubwa ya kwenda kufungiwa kutosajili ni baada ya aliyekuwa kocha wao wa zamani Luis Eymael ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African baada ya kuweza kuvunjiwa mkataba, baada ya kuweza kutoa kauli ambayo iliweza kudaiwa ikisikika ya kuweza kudai ya kwamba ilikuwa ni kauli ya kibaguzi. Hivyo Dar Young African haikumchelewesha, ikaweza kuvunja naye mkataba. Sasa katika kuvunja mkataba inadaiwa Dar Young African kuna kitita cha pesa ambacho walitakiwa kuweza kumlipa, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Basi kocha huyo akaenda kushtaki FIFA. Alipoenda kushtaki FIFA wakadaiwa kama Dar Young African wanatakiwa kulipa zaidi ya shilingi milioni 300, na Dar Young African inadaiwa kwamba zaidi ya miezi miwili ilikuwa ikiweza kulipa, maana sakata hili lilitokea mwaka jana Oktoba mwezi wa 10. Kwa hiyo Dar Young African walivyoweza kuambiwa kwamba wamlipe kocha huyo, walilipa mara ya kwanza Novemba na mara ya pili, kwa mujibu wa taarifa zinavyosemekana eti kwamba walilipa miezi miwili, lakini pesa iliyobakia ilikuwa ni zaidi ya dola 99,000, zaidi ya shilingi kama milioni 200 hivi na kitu, kwamba ndio bado wanadaiwa. Kwa hiyo baada ya hapo walikaa kimya mpaka tunavyoweza kuzungumza, hii ni Machi 16. Sasa taarifa ya Yanga wenyewe kupitia anazungumzia huyu ni mwanasheria wa klabu ya Dar Young African, bwana Simon Patrick, miongoni mwa wanasheria ambao wanakipiga pale ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African, sio kucheza, yupo katika masuala ya uongozi. Sasa Simon Patrick ameweza kupitia mtandao wake wa Twitter mapema jioni hii ya leo ameweza kujibu tetesi hizo kwa kuweza kuandika katika ukurasa wake huo kama inavyosomeka hivi, akisema kwamba Jumapili tuna mchezo muhimu sana. Hapa nazungumzia mchezo wa klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Monastir. Akasema kwamba naomba wanachama, wapenzi na mashabiki tusitolewe mchezoni na habari za kizushi. Taarifa za Yanga kufungiwa ni mwendelezo ule ule wa uvivu wa kufanya utafiti na kufuatilia mambo kwa undani kwa baadhi ya waandishi wa nchi hii. Yaani akisema kwamba Yaani kwa hii inavyosomeka ni kwamba ni kama taarifa ambayo ya kuzusha, haina ukweli kwa kile ambacho amekisema Bwana Simon Patrick, akisema kwamba ni taarifa ya kizushi kwa sababu ya uvivu wa baadhi ya waandishi kuweza kushindwa kufuatilia ama kulichambua jambo hili ambalo limeweza kuzua mtafaruku. Lakini kwa taarifa hii ilivyoweza kutolewa, haijaweza kutolewa na mwandishi wa Tanzania, imeweza kutolewa na chombo kutoka kule nchini South Africa, ambapo ndo kiliweza kutweet kwenye akaunti yao ya Twitter kwamba Young African wako watafungiwa kwa miaka 3. Tusubiri kuweza kusikia mwendelezo wa sakata hili itakwenda kuishia.